Mfano Chadema leo tukafanikiwa, Mheshimiwa Tundu Lissu ndiye akawa mwenyekiti wa taifa, makamu wake akawa John Heche, katibu mkuu akabakia Mnyika. I say tumefika Kanani.
Sawa, tuachane huko, huenda labda tukarudi baadaye, twende kwenye nafasi pia ya makamu ambayo nayo pia imekuwa ya moto. Kuna Ezekiel Wenje pamoja pia na John Heche. Kwa mtazamo wako, mara nyingi umekuwa ukimtaja hapa John Heche. Kwa nini John Heche?
John Heche ni mtu mwema. Yule ni sijui nisemaje, ni rafiki yangu kabisa wa damu. Yaani yule ni homeboy. Yaani mimi na John Heche hata Bavicha yetu ndo ilifanya vizuri. Yeye akiwa mwenyekiti wa Bavicha taifa, mimi nikiwa mwenyekiti wa Bavicha Arusha. Unaona, tulifanya mambo makubwa, hata wale wabunge wengi, operation nyingi, kupambana na CCM kwa kila hali. Tulipigana na John Heche vita vizuri sana, kwa sababu ni msikivu, ni mtu mwelewa, ni mtu mwenye huruma, ni mtu mwenye msaada. Kwa hiyo ninamjua John. Yaani nikisema ninamjua John, ninaweza kusema ninamjua John kuliko watu wote ndani ya Chadema, kwa sababu yule na mimi ni familia kabisa. Ndio maana ninamuomba Mungu John Heche aingie pale kamati kuu, hawe makamu mwenyekiti. Ninadhani sasa ndio majira sahihi ya Chadema kufika pale mahali ambapo tumekusudia.
Na Ezekiel Wenje?
Ezekiel Wenje pia ni rafiki, ni ndugu, kwa sababu sisi sote ni wanachama wa pamoja. Sina neno la kusema baya dhidi ya Wenje, siwezi kumbeza, siwezi kumtukana, siwezi kumsemea lolote baya, kwa sababu wote ni wanachama wenzangu na kila mmoja ana haki ya kikatiba ya kugombea nafasi anayoitaka. Sasa kama yeye Wenje ameona anatosha kukabiliana na Heche, mimi sina neno la kusema. Mimi ninawatakia kila laheri, lakini ninaamini kabisa Wenje atagaragazwa vibaya sana na Mheshimiwa John Heche kwa kura za ajabu ambazo hazijawahi kutokea kabisa. Mfano Chadema leo tukafanikiwa, Mheshimiwa Tundu Lissu ndiye akawa mwenyekiti wa taifa, makamu wake akawa John Heche, katibu mkuu akabakia Mnyika. I say tumefika Kanani. Yaani Kanani naiona hii hapa. CCM inaondoka kwa sababu hatutakubali kwenda kwenye uchaguzi bila katiba mpya. Hatuendi. Na naamini kabisa Freeman ni mtu ambaye anaweza akafanya maridhiano tukajikuta tumeingia kwenye uchaguzi, lakini Tundu Lissu akisema moja ni moja, ana mbili, na sisi tunataka mtu wa namna hiyo. Kwa hiyo ninaamini kabisa hawa watu wakiingia, katiba mpya hii hapa, watake wasitake, Chama cha Mapinduzi watatupa katiba mpya. Yaani sio ombi, kwa sababu CCM sasa imebakia kutegemea jeshi la polisi na usalama wa taifa, ndio wanaowalinda. CCM kama CCM hamna mtu anaitaka.
Unakataje maridhiano Wiseman Noel wakati maridhiano ndio yamesababisha akarejeshwe nchini huyo Tundu Lissu, akarejeshwe nchini Godbless Lema. Maridhiano pia yamesababisha sasa hivi mnaweza watu nani viongozi wa Chadema wakafanya mikutano ya hadhara.
Nikwambie kitu cha kweli, ni
Uoni Mbowe alifikiria nje ya box?
kutokana na ujinga. Yaani we nchi yako alafu uambiwe umerudishwa. Nchi ni yetu sote, wa bure tu, tuishi watu wote, lakini watu wanatengeneza standard zao tofauti na kuwaona Watanzania wengine hawana haki, na ndio mahali Chama cha Mapinduzi wanafeli. Wamejiona kama wao ndio Mungu mtu.
Unitajie vitu vitatu ambavyo unahisi kwa upande wako, kwa sababu umekiri hapo ni mwanachama muda mrefu na mwanasiasa pia muda mrefu, unahisi Freeman Mbowe kwenye uongozi wake wa miaka 21 alifeli kuvifanya?
Mimi ni mahali ambapo mimi najua Freeman alifeli. Kitu cha kwanza kabisa kwa wale wabunge 19. Lakini kitu cha pili Freeman Mbowe alipofeli ni kuto kuwatamia vifaranga. Lakini kitu cha tatu Freeman alipofeli ni ile kufukuzana fukuzana. Kama akina Zitto Kabwe tulitamani waendelee kuwepo ndani ya chama, lakini ile fukuza fukuza ikawaondolea watu imani. Mwisho wa siku sisi ni chama ambacho bado tunajitafuta, alafu tunaanza kufukuzana kwa nini?
Sio kwamba labda walikiuka baadhi ya kanuni na sheria za chama.
Yeye hajawahi kukiuka. Nani msafi? Nani ambaye hajawahi kukosea? Nobody perfect in this all.
Kiti lazima hawajibishi ili chama kinyoke.
Ziko uwajibishaji nyingi za aina nyingi, sio kufukuzana. Hakuna sababu ya kufukuzana kwa vyama ambavyo ndio vinakuwa. Hakuna sababu kabisa.
Lakini mimi nahisi alikuwa anafanya hivyo kwa ajili ya kukijenga chama zaidi na sio kuibomoa.
Hapana, mimi sikubaliani na hayo kabisa.
Yes, mtazamaji wa Jambo TV, tuko hapa bado tunazungumza na mwanaharakati na mwanachama pia wa muda mrefu Wiseman Noel Olevaroya, ambaye pia ameshaongoza ama amepita kwenye nafasi mbalimbali za uongozi wa chama hicho. Alishawahi kuwa mwenyekiti wa Bavicha wilaya, bila shaka wilaya ya Arusha, na alihudumu pia kwa muda mrefu. Tuko naye hapa tunazungumza naye mengi zaidi, hususan pia kuelekea uchaguzi wa Januari 21 ambapo macho na masikio Tanzania ama wanachama hawa walio wengi ni hiyo tarehe 21 ambapo wanataka kujua chama chao kitaongozwa na nani. Je, ni mwenyekiti wa sasa Freeman Aikaeli Mbowe, ama ni aliyokuwepo makamu wake Tundu Antipas Lissu, ama ni Charles Odero ama Mapunda? Tuko naye hapa tunazungumza naye mengi zaidi. Ukipewa nafasi ya kumshauri Mbowe kwa sasa utamshauri nini?
Neno nitakalomwambia, kwa sababu namheshimu yule mzee na ninampenda sana na sijawahi kutofautiana naye, ni mtu ambaye amenilea, ni role model wangu kisiasa, amenikuza yeye na Dr. Willibrod Peter Slaa. Waliniona wakaona kipaji changu wakanilea na kusema, Noel, pambana utafika mbali. Na kweli nimeona yale yote ambao walikuwa wananielekeza. Mimi neno moja tu ningemwomba withdraw, aache, yani ajitoe tu, kwa sababu itakuwa ni aibu sana kwa mwenyekiti aliyefanya mambo makubwa vile akaenda kupigwa kwenye box la kura. Na huo ni uhakika 100% Tundu Lissu anakwenda kushinda. Yani hiyo haina mjadala. Yani Tundu Lissu mali amekuja kupata nguvu zaidi ni John Heche kuwa upande wake. Na John Heche ni mtu ambaye amewahi kuwa mwenyekiti wa vijana taifa, na mwenyekiti ambaye amewahi kufanya vizuri kuliko yeyote, na hata kaa tokee mwenyekiti wa vijana aliyewahi kuperform vizuri kama Mheshimiwa John Heche. Sasa mwisho wa siku support ni kubwa, nguvu ni kubwa. Leo ukiingia kwenye mitandao kila mahali, baada ya John Heche kutangaza anagombea nafasi ya makamu mwenyekiti, Tundu Lissu ameongeza kura zaidi. Kwa hiyo mimi ni muombe Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe aachie hiyo nafasi. Sio dhambi kusema kwamba nimejitoa, naenda awe wa kwanza kumshika mkono Tundu Lissu na kumwambia mchagueni huyu. Huo ndio ukomavu wa kisiasa.
Alikiri kwamba hawezi kukiachia chama wakati bado kuna minyukano ndani ya chama.
Sasa tutamlazimisha kuachia kwa kura, kwa sababu kama hataki kuachia kwa hiari, tutamlazimisha kwenye box la kura, na mwisho wa siku akipigwa kwenye kura, basi aendelee kukaa kwa utulivu na kuendelea kutulea kama mlezi wa chama.
Kuna mwanaharakati alisema kwamba alikuwa ameandika katika mtandao wa X akasema kwamba Freeman Mbowe kuondoka Chadema, kuna jinsi Chadema mtamisi busara yake.
Ni kweli, lakini haondoki, maana bado ataendelea kuwa mjumbe wa kamati kuu na bado ataendelea kuwa mshauri wa chama.
Busara ya uongozi kama mwenyekiti.
Mshauri wa chama si mtu mkubwa sana, si busara zake tu ataziuza kwa waliochaguliwa ili chama kiende. Atatushauri kama alivyonishauri mimi kuanzia nikiwa kijana mdogo. Na hizi hekima leo na busara ninazo ni kutokana na yeye alitulea kwenye misingi mizuri. Kwa hiyo busara na hekima, hata wewe unavozaa watoto wako unawafundisha hekima na busara, mwisho wa siku hawatakuangusha. Lakini baba akiwa mshenzi mshenzi, anafanya vitu vya kishenzi, mwisho wa siku na watoto nao watafanya mambo ya kishenzi. Kwa hiyo Freeman ametulea vizuri, tunamshukuru kwa hayo, tunamuomba aende akapumzike, aendelee kukishauri chama, amwachie Tundu Antipas Lissu pamoja na John Heche waongoze ili gurudumu ili kufikia malengo. Yeye mwenyewe alisema sio sahihi kumuita mwenyekiti muongo, lakini kwa hilo ambalo mwenyekiti alilisema, Tundu Lissu anasema ninaweza kusubutu kusema mwenyekiti alisema uongo. Kwa hiyo hajamuita muongo, bali amesema mwenyekiti amesema uongo. Kwa hiyo uoni Tundu Lissu ni mtu muwazi na mkweli. Hiyo tu ndio inayotufanya sisi tumpende Tundu Lissu, kwa sababu hana makando makando, haweki vitu rohoni. Ukikosea anakuchana.
Mbowe anaficha sana.
Anakuchana. Unaona? Kwa hiyo ndio mahali tunampenda Tundu Lissu.
Maana yake Mbowe anaficha sana mambo, yani sio mtu kusema ukweli.
Sina uhakika na hilo unaloliuliza. Ndio mwandishi.